Bwana moto. Mwezi jana amenikuta majanga kweli.
Nini nimekuta jana kitu gani tena ndugu yangu? Uloji.
Sijui hata viatu vyangu vimepotelea wapi, natembea peku peku.
Jana huyo umetoka hapa tungi tuko nyingi sana. Utakuwa umebwaga njiani huko. Kale sana leo.
Moto, mimi nina pesa.
Najua hapo
Mimi nataka ulewe hapa, na pesa.
wewe una pesa, najua una pesa nyingi, lakini simu yangu inaisha.
Nafsi yenye mabaya, nafsi yenye ubaya, kiama.
Mama huyu anataka mchango, mimi sina hela.
Lakini kumbuka kiongozi, mama ni nguzo kuu ya maisha.
Wao washazeeka, wakipokea hapa nataka pesa. Mimi na pesa ya pombe, sina pesa ya kumpa mama. Ana thamani gani kwangu mpaka niongee naye?
Thamani kubwa aliokuwa naye mama kwa mwanawe ni kumpa huduma na malezi. Sasa kama wewe mwanawe unasema hana huduma, muongee naye msikilize.
Sasa kama ndio hivyo, tubadilishane mama kwa pombe. Nipe pombe mchukue mama.
Wewe sio kweli, sio vile kakugea pombe.
Tubadilishane mama kwa pombe.
Hakuna pombe yangu naithamini na naijali.
Kwani kuna kiwanda cha kubadilishana mama na pombe?
Na hakuna kiwanda hicho. Hakuna kiwanda hicho cha kubadilisha mama na pombe, hakuna.
Laana, laana, laana imetushukia.
Niambie bwana Kulwa.
Halafu jina langu unajua unitajaga vibaya. Au limalizii. Mie naitwa Kulwa Magari, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo.
Nakiona kijipu hichi.
Kijipu uchungu.
Tumbue.
Sio kazi yako. Kazi ya kutumbua kijipu ni mwanamke ninayetaka kwenda kumuoa. Niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe tu. Nimekuja hapa nina maombi yangu. Mimi mwenzako unavyoniona hapa nilipo nishapendwa. Kuna dada mmoja akaniambia wewe umefanana na Rayvanny, nikamuuliza unaitwa nani? Ah, bwana mimi sijui nini, akajiita Faima, jina la AKA. Nikasema sasa kuna Rayvanny na Faima, kwa haina shida tutazaa mtoto. Umeelewa eh? Lakini nikasema ili tuweze kutimiza hili jambo kuna haja kukutana na Swaiba. Swaiba ni nani? Swaiba bwana Mkumba. Mkumba nakutana naye vipi nyumbani kwake? Ndio maana nimekuja. Shida yangu kubwa nataka uwe mshenga wangu katika jambo langu la ndoa.
Umemwona shoga yako?
Nimemuona shoga yangu.
Soka hivyo shungi.
Aisha, mambo.
Safi wazima.
Unaenda wapi shoga yangu?
Naelekea masjidi hapo.
Msikitini tena? Makubwa. Wewe na leo kwenda msikitini wewe. Ndo na bonge la shungi unaenda zako msikitini. Jumapili kuna shughuli uendi. Maana hiki ndo kijola cha sale. Nashangaa umevaa unaenda nacho msikitini vipi?
Hapana, mimi siendi kwa sababu tena nishaachana na mambo hayo.
Makubwa. Wewe leo unaenda zako msikitini. Usitaki kuniambia hapo ulipo umefunga.
Ndio nimefunga. Maana haiwezekani naenda msikitini huku nikiwa sijafunga.
Alafu nyinyi ndio mnatengeneza moto siku ya kiyama nyinyi.
Sawa sawa. Na kingine nikwambie kitu kimoja, sawa. Unajua Mwenyezi Mungu kuna muda mwingine anatugia sisi makalama au sio mnaita makalima kidogo. Yaani ya upole. Huyu atamsaidia huyu, huyu atamuelekeza huyu. Kwa hiyo sisi wengine tupo kwenye njia ya kuelekeza watu. Kwa hiyo wewe mpaka umeona mimi bulldozer anaweza kafanya kazi hiyo ya ushenga, unaelewa? Alafu pia mimi nimesoma.
Uzuri wewe kwa Shehe Mlawa pale si uko unasoma na kuona. Japokuwa ulikuwa unazingatia kipindi cha madufu tu.
Cha kunema hicho.
Una neema kama mtoto wa kike ninavyokuambia pale mbele.
Sio kata kufa. Sasa nyimbo yetu kubwa unajua alikuwa wallahi wa billahi shema bagafula gafula ya nini na mayai.
Nakumbuka yeye
Na wewe ulikuwa unakaa kwenye sinia, ulikuwa unaondoka na hela wewe.
Unajua tusiane dhambi sasa kaka.
Hayo ni mambo ya Mungu sawa. Nilikuwa naiba, ulikuwa unaona, nilikuwa sikupi. Maana uzungumzie ukweli bwana Galasa. Nilikuwa sikupi.
Basi tu yaache tu.
Ah, tuachane na hayo.
Tupa kule.
Haya, nataka usimame kama mshenga Swaiba.
Sawa.
Nataka wewe upeleke barua ili mimi nioe.
Haina shida. Haina shida, umejipangaje wewe sasa?
Nimejipanga kwenye nitakachoweka kwenye barua au?
Si ndio ndani au unapeleka tupu tu?
Ah, weka mwekundu wa Msimbazi, haina shida.
Ah, bwana sasa.
Uweke ndani hapo juu kwa juu chapu hiyo.
Sasa hapa tunapata wapi hapa kitambaa cheupe rafiki yangu hapa?
Ah, kitambaa cheupe imeungua iko barakuda pale.
Lana, lana.
Kabisa.
Watu kama nyinyi na hiyo mishungi yenu tangaza nyinyi moto siku ya kiyama. Tukikopa tu tunafanana tunavaa hivi, tusingekuwa tuna moto. Kwa kuna pepo tupu na wewe ndo tukaingia jahanamu, utawaka moto mkali kuliko sisi.
Kujifanya fanya kusali kila siku wakati hawana lolote hapo.
Ana swali nini huyu? Mwangalie sura yake peke yake, sura yake itaonyesha kabisa kama ni kafiri namba moja hapa duniani. Anaenda kuswali kitu gani? Kijola cha sala unaenda msikitini, wewe unaenda kuswali.
Sikilizeni niwaambie, kila lilokuwa na mwanzo halikosi mwisho. Naamini nyinyi mwanzo wenu utafika mwisho.
Shoga, uangalie mashoga kuwa nao. Utatafuta shoga unakaa nalo ndani kumbe joka tena la kijani.
Namshangaa.
Tondoke, atatuanza nkonjera zake hapa tutaanza kucheza kwaya. Tondoka tena naye.
Na nini una nini we? Una nini una nini we? Una nini mja Mola utaki kumsujudia?
Kuna haja gani kuweka hapo juu sasa?
Sio hiyo ndugu yangu. Tunapataje bahasha hapa na leso sasa?
Ah, sasa tuzungumze leso kaka. Ukisema kitambaa cheupe mimi najua barakuda ile iliyoungua. Nikajiuliza naibeba vipi mpaka nilete kwenye 10,000 kae juu yake.
Basi ila nikwambia jua kali bwana, ngoja tutoe mumu tu.
Jamani Mkumba. Sasa hapo unatoa kitu gani hapo katika 10,000?
Buku.
Unakosea sasa hapo, hiyo tamaa. Jela ukazi boy. Ah.
Kwani nachukua mimi?
Sasa kwa nini utoe buku hapo? Upeleke 9,000 sitaonekana akili sina.
Waelewa siku hizi wazazi.
Ah ah. Sikia kwambia kitu, yeye iende kavu kavu. Hiyo barua usiweke bahasha, usiweke kitambaa. Kunja tu. Kikubwa kinatakiwa ujumbe umefika kwa wahusika basi. Unataka kuleta urembo wa nini tena katika hilo?
Kweli wazazi nyinyi sasa hivi sikumiza tumpige tuteke nenda.
Ehe. Basi wewe peleka shehe, mimi nakuomba sana.
Naona mmekula.
Ah, si chino wana wani.
Ah, hii ndio chini wanawani.
Hii mibwanga ya chino wana wani.
Ndio mnavaa unafanya shu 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 kolo.
Macho yanakuwa kama taira muda wote unanyanyua juu namna hii.
Una baketi yako moyo unahangaika nayo.
Au sio? Ah, basi sawa kaka. Basi mimi nikuache kaka.
Aya, basi haina shida ndugu yangu.
Haya.
Mapema sasa bwana.
Nishakuelewa.
Hapo janiambia huyo binti anaitwa nani?
Anaitwa Smaia Isa Amlani.
Smaia Isa Amlani. Basi sawa, mimi nitatoa 500 ya nauli hapa. Huyu yuko wapi? Huyo mtu. Nataka nitoe jelo nauli.
Anakaa kwa mzee Sozigu hapo.
Ah, basi nikajua basi tunapanda gari nichomoe tu jelo.
Jamani wewe mbona unataka iishe hiyo hela? Yaani umesikia kwamba kitu? Wewe ondoa shaka. Hiyo barua ikifika kuna zawadi nono nitakugea mimi.
Ah.
Sikia nikwambie kitu ambacho nimekiandaa katika nafsi yangu. Kama jambo langu litaenda vizuri, nataka nibadilishe hiyo kofia yako. Ishaisha hiyo kaka.
Ah, kweli.
Je, mwanangu unapenda kunicholesha sana. Yaani nashindwa hata kukupatia jibu. Wewe umeniambia nije hapa uje mapema. Nimefika hapa na kupigia simu uokoti. Shida nini?
Sikia sasa mwanangu. Muda ule natoka bondeni hivi. Napanda hivi juu. Si nikakutana yule mtoto nani yule? Ah, Aisha. Yaani yule demu anajifanya dini kichizi yani mwanangu. Oya, anajifanya na mikazo afu demu mwenyewe mbaya. Naelewa? Nimempangilia lakini demu ile alewi. Nikapanga nikapanga lakini demu anachomoa mwanangu. Sijui hata tatizo ni nini mshikaji wangu.
Hivi mwanangu wewe utakuwa lini? Eh? Huu ni sio kuvuta vindo ujue. Huu ni kuchakalika na masongo mbingo. Sijui unanielewa vizuri. Kama dili lipo, weka mezani, tukapige dili, tukirudi mimi mdani na doo yangu. Sawa, wewe una doo yako. Wewe fuatilia mapenzi. Ushansoma. Mimi huko nishavuka kitambo sana ni mshikaji wangu. Yaani ukikaa na mimi hakikisha mstari wako unakuwa mmoja straight. Doo. Ushanielewa vizuri?
Unajua mwanangu siku hizi sikuelewi. Yaani mwanangu siku hizi unanikataa kichizi sana mwanangu.
Tangu marehemu babu yako mzee Mkumba kofia hii nakumbuka alikuwa anaswaliaga pale. Mpaka leo nayo. Kuna vitu vya kulisiana sio hizi. Aibu hii. Wewe kijana je kama mtu mzima haki ya Mungu.
Ah, unakuja kunikejeli.
Sio kukejeli.
Ashika kwanza afu nitakwambia nige.
Nini sasa?
Ashika nitakwambia tu nipe. Shika kwanza afu nakwambia nige.
Unasusa nakuletea jogoo. Najua unapenda ku
Leta jogoo mwanangu.
au si? Sawa basi.
Haya.
Usisuse bwana, mwanamume asusi.
Haya Rayvanny. Wewe unaolea upwiru. Mimi nakwambia yani, shati vifungo halina, umevaa bwanga mwanamke si ndio kumlisha chunga maskini ya Mungu. Nyie ndio kinyesha mvua naambia mtu yule gani ananukia kaa nyama. Kumbe ziki. Mnaongoza kuweka vitu ndani nyewe kaa nyenyele vile, mnaongeza vitu kwenye shimo tu. Ngale hizo.
Laana, laana, laana imetushukia. Laana, laana, laana imetushukia. Laana, laana, laana imetushukia. Nafsi yenye ubaya, nafsi yenye mabaya, nafsi yenye ubaya, kiama imeangamia. Uendelea tenda mabaya, endelea kutenda ubaya, kwa Mola utangamia. Tumeziendekeza starehe za dunia, tumeziendekeza starehe